Kwa ndani ya miezi mitatu basi tutajitahidi kila halmashauri kuwa na vikundi vyenye sifa za kujiingiza kwenye masuala ya manunuzi visivyopungua 20 kila halmashauri. Lakini pia tumekubaliana hapa kila afisa maendeleo ya jamii katika maeneo yote wanakofanyia kazi wahakikishe kwamba basi wanazibainisha fursa zilizopo, fursa za kujiendeleza kwa wananchi, hususan haya makundi maalum, lakini pia wananchi hawa ambao wanaingia kwenye kundi maalum wanawezeshwa kuzichangamkia fursa hizo. Haitoshi kuchangamkia fursa za halmashauri zile 10%. Kumbe kuna fursa kubwa zaidi ya hiyo asilimia iliyowekwa, 30% ya manunuzi. Baadhi ya wenzetu kwenye sekta binafsi, kwenye makampuni makubwa makubwa, wako tayari kupata huduma, kupata bidhaa kutoka kwenye vikundi hivi. Na wenyewe wanasema wako tayari pia kutoa mafunzo kwa vikundi hivi ili viweze kuwa na sifa stahiki vya kutoa huduma, kuzalisha au kupeleka bidhaa zinazohitajika na viwanda vyao ama na shughuli zao. Basi tukifanya hivyo, uchumi wetu utakuwa unaendelea kustawi, unaendelea kukua.
Tunajua tunaweza tukawa na vikundi lakini wakajisajili lakini wakashindwa kupata zabuni zinazokidhi vigezo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tujue ni nunuzi zipi hasa ambazo zipo na zitahitajika kwa makundi yetu haya, waweke miradi ya aina gani, vikundi hivi vijisajili katika eneo lipi, ili basi waweze kuwin hizi tenda. Lakini pia kuainisha taratibu za msingi za usajili wa makundi maalum unaofanywa na taasisi inayosimamia makundi maalum husika na ushiriki wao katika fursa za zabuni zinazotolewa na taasisi nunuzi. Lakini kuna additional tu taratibu ambazo zinatakiwa ziwekwe, na hasa tuweze kupata vikundi vile ambavyo vitakidhi vigezo.
Kwa mara nyingine tena nikushukuru sana kwa kuandaa semina hii ambayo baada ya maafisa maendeleo ya jamii hawa sisi tulioko hapa kupata uelewa kuhusu haya makundi maalum namna gani yanaweza kunufaika na tenda za serikali za hizo 30%, basi tutakuwa ni mabalozi wazuri kwenye sehemu zetu za kazi kuweza kuhamasisha au Watanzania wajiunge kwenye vikundi na waweze kupata hizi fursa.
Kwa leo tumepata mafunzo ya namna gani ya kuweza kuvisaidia vikundi kuweza kupata fursa kwenye manunuzi ambavyo ni sawasawa na agizo la sheria ya kwamba vikundi hivi vinapaswa kutengewa 30% ya kuweza kuingia katika mfumo wa manunuzi.
Hata sisi maafisa maendeleo tutayatumia kwenda kuwajengea wenzetu ambao hawajafika mahali hapa waweze kupata mafunzo haya, lakini vile vile kwa ajili ya kuinufaisha jamii nzima na nchi kwa ujumla. Miezi mitatu inawezekana. Kwanza kitu ambacho cha kwanza tutakachokifanya ni kuhakikisha kwanza tunawajengea uelewa na kuelewa kwamba huduma hii ni muhimu kwao. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo tutalifanya. Tumejipanga katika upatikanaji wa hilo ambalo limezungumzwa, lakini pia katibu mkuu ameongezea kuhusu masuala ya elimu kwamba twende tukatoe elimu. Hilo nalo pia tumejipanga. Kwa hiyo tutaenda kuwapa elimu ya kutosha, tutaenda kuwahamasisha vya kutosha kwa namna gani waweze kunufaika na hichi ambacho kimetolewa.